Tanzania tuliwakilisha ombi maalum kwamba katika mwaka huu na kauli mbiu hii, basi Kiswahili na shughuli zake zitambuliwe kuwa ni lugha asili ya Afrika, lakini zaidi pia kuwa ni lugha ya ukombozi wa nchi zote za kusini mwa Afrika, ikichukuliwa kuwa ndio lugha iliyokuwa ya mafunzo na lugha ya mawasiliano kwa wale wote wapigania uhuru walioishi na kufanya mafunzo yao, iwe hapa Tanzania au katika makambi ambayo baadaye yalifunguliwa Msumbiji, au Angola au Namibia, au Zimbabwe au Afrika Kusini. Rais wa Afrika ya Kusini, Mheshimiwa Cyril Ramaphosa, pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo nilipata heshima ya kumwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, tuliwasilisha kupitia kwa Rais Ramaphosa na baadaye mimi kulirudia tena kumuunga mkono ombi kwamba katika mwaka huu na katika kauli mbiu hii, basi njia iliyotumika na wapigania uhuru kutoka Dar es Salaam na sehemu mbalimbali za Tanzania hadi Namibia itambuliwe kuwa ni urithi wa kimataifa, ikiwa ni pamoja na maeneo mbalimbali ya makambi ya wapigania uhuru wa Afrika ya Kusini, Zimbabwe, Namibia, Mozambiki na Angola ambayo yalikuwa katika nchi ya Tanzania na mengine Zambia, nayo pia yatambuliwe kuwa sehemu ya urithi wa kimataifa.